Hili tukio nitakalokusimulia leo ni tukio ambalo limewahi kutokea, sio tukio la kutungwa kamwe. Simulizi iliyotikisa Tanzania. Kulikuwa na kipindi ambacho jina la Ditopile lilisikika kila kona ya Tanzania. Alikuwa mbunge mwenye nguvu. Awali alikuwa mbunge wa jimbo la Ilala na baadaye kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora mjini. Mwanasiasa mwenye ushawishi mkubwa na mtu ambaye wengi walimwogopa kuliko walivyomkaribia. Alipoingia sehemu watu walinyamaza, alipoongea watu walimsikiliza, lakini hakuna aliyewahi kufikiri kuwa siku moja angehusishwa na tukio ambalo lingeingia kwenye historia ya Tanzania milele. Nikurudishe mwaka 2006, siku ambayo kila kitu kilibadilika. Ilikuwa mchana wenye joto kali katika jiji la Dar es Salaam, Kawe. Barabara zilijaa magari, daladala ziligombania abiria, wafanyabiashara wakipaza sauti pembeni kwa njia. Kila mtu alikuwa bize na maisha yake. Ndipo gari la Ditopile Mzuzuri liliposimama hafla katika vurugu za barabarani. Hii ni baada ya daladala ya Tegeta Tukawe kugonga gari ya Mheshimiwa Ditopile aina ya Land Cruiser. Mashuhuda walidai kuwa mabishano makali, maneno yalirushwa huku hasira zikizidi kupanda sekunde baada ya sekunde. Hakuna aliyedhani mambo yangefika mbali, lakini hafla sauti ya risasi ikapasua hewa. Kimya kizito kilitanda, abiria wakaanza kupiga mayowe. Wengine walikimbia, wengine walibaki wameganda kwa hofu. Dereva wa daladala Hassan Mbonde alikuwa ameanguka chini, damu zilianza kutiririka barabarani, na ndani ya dakika chache tu habari zikaanza kusambaa kama moto wa nyika.
Regional Commissioner of the Tabora region, Ukiwaona Ditopile Mzuzuri, has been arrested under suspicion of shooting dead in the head a Daladala driver last night.
Taifa liligubikwa na mshtuko. Usiku huo Tanzania nzima ilikuwa ikizungumza jambo moja tu. Kwenye redio, magazeti, vijiwe vya kahawa, kila mahali ilikuwa ni Ditopile Mzuzuri. Watu wengi hawakuamini. Imewezekanaje kiongozi mkubwa kufanya kitu kama hiki? Hasira za wananchi ziliongezeka kila siku. Wengi walitaka haki itendeke, wengine walihofia kuwa kesi hiyo ingezimwa kutokana na nguvu ya kisiasa. Lakini macho yote yalihamia mahakamani, kesi iliyotikisa nchi. Kila siku ya kesi, watu walijazana nje ya mahakama wakisubiri kusikia nini kingetokea. Wananchi wa Tanzania walikuwa kila kona, joto lilikuwa kali, mvuto ulikuwa mkubwa. Hatimaye siku ya hukumu ilifika. Mahakama ilimtia hatiani Ditopile Mzuzuri kwa kosa la kuua bila kukusudia. Ukumbi mzima ukawa kimya. Ilikuwa mara ya kwanza kwa watu wengi kuona mwanasiasa mkubwa akihukumiwa kwa tukio kubwa kiasi hicho. Lakini simulizi haikuishia hapo. Baadaye, kutokana na hali ya kiafya ya Ditopile Mzuzuri, aliachiwa kwa msamaha wa rais. Uamuzi huo uliigawa Tanzania vipande viwili. Wapo waliosema huruma imetumika, lakini wengine waliuliza, je, familia marehemu ilipata haki ya kweli? Swali hilo lilibaki hewani kwa miaka mingi. Miaka ilipita na mwaka 2008 Ditopile Mzuzuri alifariki dunia, lakini simulizi ya ile risasi haikufa. Mpaka leo bado husimuliwa kwenye vijiwe, kwenye siasa na kwenye historia ya Tanzania, kama mfano wa jinsi ya sekunde moja na hasira inavyoweza kubadilisha maisha ya milele.